Tuko katika kitabu cha Luka,
We are in the book of Luke,
Luka 15.
Luke chapter 15.
Ningependa ugeuke pale
I would request for you to go ahead and turn there
kama uko na Biblia yako.
if you have a Bible.
Kama huna Biblia, kuna moja hapa,
If you don't have a Bible, there's one there.
unaweza ukaomba.
You can request it.
Luka 15.
Luke chapter 15.
Ukifika pale sema nimefika,
When you reach there, say, I have reached there.
na kama hujafika unaweza ukasema ningoje.
And if you have not reached there, you could say, wait for me.
Haya, Luka 15,
Luke chapter 15.
nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 11
We'll start reading in verse 11,
na tutasoma hadi mwisho wa hiki kifungu,
and we'll read until the end of the chapter.
lakini leo tutakuwa katika mstari wa 25
But today we'll specifically be in verse 25
hadi 32.
to 32.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka, akaenda kwake babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu mguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote. Lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyake pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipaswa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Luke chapter 15 from verse 11 to 32. And he said, there was a man who had two sons. The younger of them said to his father, Father, give me the share of property that is coming to me. And he divided his property between them. Not many days later, the younger son gathered all he had and took a journey into a far country. And there he squandered his property in reckless living. And when he had spent everything, a severe famine arose in that country, And he began to be in need. So he went and hired himself out to one of the citizens of that country, who sent him into his fields to feed pigs. And he was longing to be fed with the pods that the pigs ate, and no one gave him anything. But when he came to himself, he said, "How many of my father's hired servants have more than enough bread, but I perish here with hunger? I will arise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you. I am no longer worthy to be called your son. Treat me as one of your hired servants." And he arose and came to his father. But while he was still a long way off, his father saw him and felt compassion and ran and embraced him and kissed him. And the son said to him, "Father, I have sinned against heaven and before you. I am no longer worthy to be called your son." But the father said to his servants, "Bring quickly the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and shoes on his feet, and bring the fatted calf and kill it, and let us eat and celebrate. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found." And they began to celebrate. Now his older brother was in the field, and as he came and drew near to the house, he heard music and dancing. And he called one of the servants and asked what these things meant. And he said to him, "Your brother has come, and your father has killed the fatted calf, because he has received him back safe and sound." But he was angry and refused to go in. His father came out and entreated him. But he answered his father, "Look, these many years I have served you, and I never disobeyed your command. Yet you never gave me a young goat that I might celebrate with my friends. But when the son of yours came, who has devoured your property with prostitutes, you killed the fatted calf for him. And he said to him, 'Son, you are always with me, and all that is mine is yours. It was fitting to celebrate and be glad, for this your brother was dead and is alive. He was lost and is found."
Sawa sawa. Kichwa cha hili ujumbe ni Mpotevu wa Pili.
The title for this message is The Second Prodigal Son.
Na katika huu ujumbe tutajifunza mambo matatu katika hiki kifungu.
And we're going to learn three things within this passage.
Jambo la kwanza ni kwamba hasira ama wivu inaweza kukufanya ukakuwa kipofu kwa mema ambayo Mungu anatenda.
The first thing is anger can make you be blind to what God is doing.
Alafu jambo la pili, kwa mara ya pili tutaona upendo wa Baba ambao ni upendo wa Mungu.
And then the second thing, for the second time, we'll see the love of the Father, which is the love of God.
Alafu jambo la tatu,
And then the third thing,
tutaona kwamba ni rahisi kuona dhambi kwa mwingine kuliko kuona dhambi kwako wewe mwenyewe.
we'll see that it's very easy to see somebody else's sin than to see your own sin.
Sasa wiki iliyopita tulikuwa tumefika mahali ambapo mwana mpotevu alikuwa amerudi nyumbani.
So last week, we had reached a point where the prodigal son had come back home.
Kulikuwa na sherehe inaendelea
There was a celebration that was going on,
na watu walikuwa wamefurahi.
and people were glad.
Tunapozidi kusoma
And as we continue to read,
tunagundua kwamba hii ni familia ambayo ilikuwa na mali.
we learn that this is a family that had wealth.
Wana mali inayogawanywa,
They had a property that they could divide.
alafu inasema wana ndama mnene,
And then they said they have a fattened calf.
na pia kuna wageni wengi ambao wanakuja. Unajua ukichinja ndama inamaanisha kuna watu wengi watakula ile ndama.
And there are many visitors who come. You know, if you slaughter a fattened calf, that means a lot of people will come and eat that.
Sasa wakati haya yote yanapoendelea,
So the time all these things are happening,
yule mwana mkubwa alikuwa shambani.
the older son was in the garden.
Alikuwa shambani, labda alikuwa amesimamia wafanyikazi.
He was in the farm, and maybe he was there helping with the workers.
Na anapofika karibu,
When he approaches the house, he hears the sound of music.
anasikia mziki. Labda ni mdundo wa ngoma.
Maybe it's the beat of the drum.
Unajua ile mdundo ya nyumbani, labda ukisikia unaisikia, wengine wanasema sukuti.
You know, when you hear the beat of the drum, especially at home, some people call it a sukuti.
Huyo Ken anajua ngoma ya nyumbani.
The drum of back home.
Sasa ameisikia kwa umbali.
So he's heard it from afar off.
Sasa alipokuwa shambani anasikia mziki kwa umbali,
So when he was in the farm and he hears the music from afar off, he gets closer and gets closer.
anasogea, anakaribia. Mstari wa 26,
In verse 26,
akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini?
and he called one of the servants and asked what these things meant.
Na anapomuita
And when he calls him,
katika mstari wa 28 tunaona kwamba akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona kwa sababu amempata tena yu mzima.
we see that, and he said to him, your brother has come and your father has killed the fatted calf because he has received him back safe and sound.
Ndugu yake ni kama huyo mtumishi ni kama anasema baba yako
It's like the servant is saying, your father
amempokea mwenye dhambi.
has received a sinner.
Sasa kumbuka katika Luka 15 mstari wa pili
Remember in Luke chapter 15, verse 2,
wanamkashifu Kristo kwa sababu gani?
why were they grumbling against Christ?
Luka 15 mstari wa pili
Luke chapter 15, verse 2,
wanasema ya kwamba yeye anawakaribisha na kula na wenye dhambi.
they said that this man receives sinners and eats with them.
Sasa huyu mtumishi ni kama pia anasema
So this servant is also like he's saying that your father
ya kwamba baba yako amemkaribisha
has received a sinner.
mwenye dhambi, ndugu yako amekuja, baba yako amechinja ndama aliyenona kwa sababu amempata yu mzima.
Your brother has come and your father has killed a fatted calf because he has received him back safe and sound.
Sasa sijui kama umewahi kutana na mtu mwenye akikwambia jambo anaongeza chumvi kidogo.
I don't know if you've ever met with somebody that when they tell you something, they add a little more things to it.
Si ati anakuambia tu hiki ndio kimefanyika.
It's not just that they tell you this is what happened.
Yaani anaongeza ile ladha ndani yake.
They add more to it.
Sasa huyo mtumishi ni kama ni huyo mtu mwenye anaweza akaongeza ladha kidogo.
So this servant is like that person who adds a little bit more to the story.
Anamwambia kwamba ndugu yake amekuja,
He tells him that your brother has come.
na si ati amekuja tu,
And it's not just that he has come.
baba yake amemchinjia ndama,
Your father has killed a fatted calf.
na ile ndama ni ndama aliyenona.
And this is a calf, a fat calf.
Lakini anahakikisha pia kwamba ajue kwamba huyu ndugu amefika na yu mzima.
But he also makes sure that he knows that his brother has arrived safely.
Sasa baada ya kusikia haya yote,
So after hearing all of this,
tukiangalia katika mstari wa 27
if we look in verse 27,
tunaona kwamba huyu mwana mkubwa akakasirika.
we'll see that this older brother gets angry.
Sasa kuanzia kwa hili fungu tunaona kwamba wivu ama hasira inaweza ikakupofusha kwa mema ambayo Mungu anatenda.
So in this passage, we can see that anger can make you blind to what God is doing.
Na anasema kwamba akakasirika.
It says that, but he was angry.
Akakasirika.
He was angry.
Unajua hasira, Beni aliniambia napenda maziwa.
You know, Benny told me he likes milk.
Ni kama ukichukua maziwa uweke kwa sufuria,
It's like if you take milk and put it in a pot,
halafu unawasha moto,
and then you turn on the fire, what begins to happen?
inaanza kufanya nini? Inaanza kuchemuka.
It begins to boil.
Na inapochemuka, ukiongeza moto,
And as it boils, if you add on fire,
ile maziwa inachemuka mpaka sasa hata ile kifuniko inatoka juu.
the milk begins to boil until even the lid that you had on top comes off.
Sasa ndio hasira ni kama hiyo.
And that's how anger is like.
Kwa hivyo huyu ndugu anasikia
So this brother, he listens.
mambo ambayo yanaendelea,
So this brother hears the things that are going on.
na aliposikia hivyo anakasirika, hasira inampanda.
And when he heard it, he got angry. The anger within him rises.
Anapoambiwa ndugu yako amekuja,
When he's told that your brother has come back, his anger level rises.
hasira inapanda. Anaposikia amechinjiwa ndama aliyenona,
When he hears that they've slaughtered a fatted calf,
hiyo moto inaenda juu tena, hasira inapanda.
The fire goes even higher and the anger rises.
Sasa anakuwa amekasirika kabisa,
So he's very angry.
hata anakataa kuingia kwa nyumba.
He even refuses to go into the house.
Tunaona janga la hasira hata katika kitabu cha Mwanzo.
We also see the effect of anger in the book of Genesis.
Katika Mwanzo 4
In Genesis chapter 4, there are two brothers.
kuna ndugu wawili, kuna Kaini na Abeli.
There's Cain and Abel.
Na wakati mmoja anapotoa zaka,
And when one of them gives their offering,
ndugu yake mwingine anakasirika.
the other brother gets angry.
Na anakasirika kwa sababu Mungu amekubali matoleo ya ndugu yake.
And he's angry because God received his brother's offering.
Na ile hasira inamfanya kwamba hata anamuua ndugu yake.
And this anger causes him to actually kill his own brother.
Kwa hivyo hasira inaweza ikakupofusha katika mambo ama mema ambayo Mungu anatenda.
So anger can blind you to the good things that God is doing.
Sasa huyu ndugu mkubwa amekasirika,
So this older brother is angry.
tuone sasa atafanya nini.
Let's see, what will he do?
Sasa amekataa kuingia ndani.
He's refused to go inside the house.
Amekasirika, akakataa kuingia ndani.
He's angry and refused to go inside the house.
Sasa unajua hapa ni kwa sherehe,
So you know this is a celebration.
watu wamejaa.
There are many people.
Sasa na kama tamaduni ingekuwa yeye angeingia salimie watu,
According to tradition, he should have gone in and greeted everybody
awakaribishe.
and welcomed them.
Kwa hivyo akikataa,
So when he refuses,
anamuasi baba yake.
he rejects his father.
Anamuasi baba yake, anakataa hata hawezi salimia watu,
He rejects his father. He refuses, he can't even greet the guests.
anakataa kuwapatia salamu.
He refuses to greet them.
Na unajua ni katika kijiji.
And you know it's within a village.
Sasa unajua mambo pia inasambaa haraka.
So you know word travels fast.
Watu watakuwa wanasema labda unajua mtoto wa nani
So some people might say, you know, such and such's son has done this and that.
amefanya hivi na vile. Sasa ni aibu tena kwa baba,
So it's another shame to the father.
kwa sababu watu wanajua kwamba uhusiano wa baba na mwanawe mkubwa ni kali kama ndimu.
Because now people know the relationship between the older son and the father is very sour, like a lemon.
Kwa hivyo amemwasi baba yake,
So he has rejected his father.
anamwaibisha.
He is shaming him.
Na katika hapo sasa tunaona kwamba hataki kuwa mwema kwa baba yake,
And there we see he doesn't want to be good towards his father.
amekasirika.
He's angry.
Sasa tunashangaa baba atafanya nini?
So we wonder, what will the father do?
Mara ya pili tunaona kwamba upendo wa baba.
And for the second time, we see the love of the father.
Tunaona upendo wa baba.
We see the love of the father.
Mstari wa 28.
In verse 28,
Basi babaye alitoka nje
his father came out and entreated him.
akamsihi. Kwa mara ya pili tunaona baba
For the second time, we see the father.
amejawa na upendo.
He is filled with love.
Unajua huyu baba angechukua hata fimbo
You know, this father could have even taken a cane and prepared it
akamtengeneza na amchape viboko,
and cane his son.
lakini hakufanya vile.
But he didn't do that.
Tunaona upendo wa baba.
We see the love of the father.
Baba anakuja na anamsihi,
The father comes and entreats him.
anakuja na kumbembeleza.
He comes and beseeches him.
Na anapombembeleza,
And as he beseeches him,
sijui kama unajua ama umekuwa mahali ambapo mtu amekubembeleza.
I don't know if you've been in a place where somebody beseeches you.
Kama sana sana watoto, mama angekuita baba
And so, a lot of times, even the kids, they will call you Baba
ama mama, yani unanikumbusha kama mama yangu,
or Mama. You are reminding me of my own mother.
si ukuje tu ufanye hivi ama vile.
Just come and do this or that.
Sasa baba yake anamsihi hapa.
So his father is entreating him there.
Baba yake anatoka nje
His father comes outside for the second time.
kwa mara ya pili. Si angeketi tu nyumbani,
He could have just stayed inside the house and not come outside.
asitoke nje. Lakini tunaona upendo wa Mungu
But we see the love of God.
kama jinsi tulivyoona wiki jana katika Wafilipi 2.
Just like we saw last week within the book of Philippians chapter 2,
ya kwamba Mungu anaacha mbingu,
that God left heaven and came to earth to search for the lost.
anakuja duniani kutafuta wapotevu. Na hapa pia tunamwona Baba
And here again we see the Father goes outside.
anatoka nje, anatoka nje na kumsihi.
He goes outside and entreats him.
Na unajua wote tumepewa huduma ya kuwasihi watu
And all of us have been given the ministry to entreat others,
ya kwamba waje katika Kristo.
that they may come to Christ.
Katika kitabu cha Wakorintho 5, Wakorintho wa pili 5 mstari wa 20 inatuambia kwamba basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, tunawaomba ninyi kuwa kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
2 Corinthians chapter 5, verse 20. Therefore, we are ambassadors for Christ, God making his appeal through us. We implore you on behalf of Christ to reconcile to God.
Kwa hivyo Paulo anasema Mungu anatutumia ama Kristo anatuita katika huduma ya kuwa mabalozi.
So Paul is telling us that Christ is calling us into the ministry of being ambassadors.
Na tunapokuwa mabalozi tunawasihi watu
And as we are ambassadors, we're supposed to appeal to others
na ujumbe wa Kristo.
with the message of Christ.
Na hapa tunaona Baba anamsihi mwanawe,
And we see here that the Father appeals to his Son.
anampa pendo la kipekee.
He gives him his true love.
Lakini huyo ndugu mkubwa hakusikia hata kidogo,
But the older son didn't feel it at all.
hata kidogo.
Not at all.
Mstari wa 29,
In verse 29,
akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
Luke 15:29, but he answered his father, "Look, this many years I have served you, and I never disobeyed your command. Yet you never gave me a young goat, and that I might celebrate with my friends."
Sasa hapa tunaona kwamba ni rahisi kuona dhambi kwa mwingine kuliko kwako wewe mwenyewe.
So here we see it's easy to see sin in somebody else than to see your own sin.
Sasa anamjibu baba yake anasema, tazama, nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote.
But he answered his father, "Look, this many years I have served you, and I never disobeyed your command."
Unafikiria ni inawezekana ukawa unafanya mahali hata kama ni nyumbani na hujawahi kufanya kosa lolote kwa wakati wote?
Do you think it's possible that you could even be at home and never disobeyed at all?
Haujafanya dhambi yoyote?
Never done any sin?
Haiwezekani.
It's not possible.
Kwa hivyo anatudanganya anaposema kwamba hajakosa amri yoyote.
So he's lying to us when he says that I've never disobeyed your command.
Lakini anapojilinganisha na ndugu yake ambaye alienda katika nchi ya mbali,
But when he compares himself with his younger brother who went into a faraway country, he sees that he's okay.
anaona kwamba ako sawa, hajatenda chochote ambacho ni kibaya.
He hasn't done anything wrong.
Ndio maana hata katika kitabu cha Warumi 3:23
That's why in the book of Romans chapter 3, verse 23,
nasema kwamba wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wake Mungu.
it says that for all have sinned and come short of the glory of God.
Kwa hivyo hakuna yeyote kati yetu ambaye anaweza sema sijawahi kufanya dhambi yoyote.
So there's nobody amongst us who can say, I have never sinned.
Lakini kwa sababu wako na ndugu ambaye alienda nchi ya mbali,
But because he has a brother who went to a faraway country, he's comparing himself with him.
anajilinganisha naye na anaona ya kwamba ule ndio mtenda dhambi,
And he's looking that that's the one that sinned.
ule ndiye aliyepotea,
He's the one who got lost.
mimi sijapotea.
I am not lost.
Lakini huyu amepotea tu akiwa ndani ya nyumba.
But he also is lost just even within the house.
Unaweza kuwa ndani ya dini,
You can be within religion.
unaweza kuwa katika kanisa na pia umepotea.
You could be inside a church. And also you're lost.
Unaweza kuwa umefanya kila jambo ambalo kwa macho yako yanaonekana ni kama unafanya vyema,
You could have done everything within your eyes that look like is a good thing,
lakini moyo wako uko mbali na Kristo.
but your heart is very far away from Christ.
Kwa hivyo mstari wa 30
So verse 30, it says that,
anasema ya kwamba lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona.
Luke 15:30, but when this son of yours came, who has devoured your property with prostitutes, you killed the fattened calf for him.
Yaani hata hawezi sema huyu ndugu yangu alipokuja.
He can't even say, this my brother who came.
Ana madharau na kiburi kwa baba yake,
He has contempt towards his brother.
na anamuita huyu mwana wako,
And he calls him this your son,
ya kwamba umemchinjia ndama aliyenona.
that you have killed for him the fattened calf.
Sasa katika mstari wa 23, mstari wa 31,
So in verse 31,
ungetarajia kwamba
you would anticipate that
baba labda angekuwa na hasira
the father would have a lot of anger.
ya kwamba huyu ananijibu aje?
That why is my son answering me like this?
Mbona anakataa kuingia kwa nyumba?
Why is he refusing to get into the house?
Mbona anakataa upendo wakati ninapomwonyesha?
Why is he refusing my love as I show it to him?
Lakini tena tunaona ya kwamba baba anawajibika na kuonyesha upendo zaidi.
But again, we see the father is showing more love.
Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Luke 15:31, and he said to him, Son, you are always with me, and all that is mine is yours.
Kwa hivyo namwambia tena, anamuita mwanangu.
So he calls him again, my son.
Ni kana kwamba anamkumbusha kwamba huyu ni ndugu yako
It's like he's reminding him that this is your brother,
na vyote ambavyo niko navyo ni vyako.
and everything that I have is yours.
Mstari wa 32.
Verse 32.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipaswa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Luke 15:32, it was fitting to celebrate and be glad, for this your brother was dead and is alive, he was lost and is found.
Sasa hili hadithi linaisha hapo.
So this parable ends here.
Hatujui ni hatua gani ambayo huyu ndugu mkubwa alichukua.
We don't know which path this older son took.
Hatujui kama alikubali pendo la baba yake.
We don't know if he accepted his father's love.
Ni kama imewachwa wazi.
It's like it's left open.
Ni kama anaweza kukubali
He could accept it,
ama anaweza akakataa.
or he could reject it.
Mlango i wazi.
The door is open.
Mambo machache ambayo tunajifunza katika hili fungu.
The few things that we're learning within this passage, the first thing, sin.
Jambo la kwanza, dhambi. Dhambi hututenganisha na Mungu.
Sin separates us from God.
Na dhambi sio tu kuvunja sheria,
And sin is not just to break the law,
lakini dhambi ni uhusiano ambao umevunjika kati yetu na Mungu.
but sin is the breaking of the relationship within us and God.
Ya kwamba dhambi huvunja uhusiano
Sin breaks the relationship,
ama hutatiza uhusiano.
or it breaks fellowship.
Jambo la pili, tunaona uhuru.
The second thing, we see freedom.
Kuna uhuru.
There is freedom.
Mungu anatupatia uhuru kama wanadamu.
God gives us freedom as humans.
Tunaweza tukaukubali upendo wake
We can accept his love,
ama tunaweza tukaukataa.
or we can reject it.
Anaweza kuwa na kuongoza katika njia fulani,
He could be leading you in a certain path, but you say, I don't want.
lakini unasema sitaki. Watu hawaendi jehanamu kwa sababu tu wao ni wenye dhambi,
People don't go to hell just because they are sinners,
lakini wanaenda jehanamu kwa sababu wamepewa upendo wa Mungu
but they go to hell because they've been given the love of God, but they have rejected it.
na wameukataa. Sasa kuna uhuru
So there's freedom
ya kwamba tunaweza tukaukubali upendo wa Mungu
that we can accept the love of God,
ama tunaweza tukaukataa.
or we can reject it.
Jambo la tatu, tunajifunza ya kwamba kuna furaha.
The third thing, we learn that there is joy.
Baba anafurahi anapowapata wanawake.
The father is happy when he gets his son.
Na kuna pia furaha kwa wanadamu uhusiano unaporudishwa.
And there's also joy within humans when the relationship is mended.
Kuna furaha wakati uhusiano wetu na Mungu unaporejeshwa.
There is joy when our relationship with God is mended.
Kwa hivyo tunajifunza mambo mengi.
So we're learning a lot of things.
Lakini katika huyu mwana mkubwa,
But for the older son,
kama Mafarisayo na waandishi, tunaweza tukakuwa ndani ya dini
like the Pharisees and the scribes, we could be inside of the law.
na tumeona mema ambayo Mungu amefanya
We could be inside the religion and we see the goodness of God,
na bado tumepofushwa.
but still we are blinded.
Na pia tunaweza tuwe waangalifu.
Be careful
Wakati tumepokea neema ya Kristo,
when we receive the grace of Christ.
tusiwe wachoyo kuonyesha wengine neema.
Let us not be selfish and not show the love of Christ to others.
Ya kwamba unapoona Mungu amemkaribisha mwingine katika kuwa pamoja na Wakristo,
When we see that God has welcomed somebody else to be together with other Christians,
tunawatenga.
don't push them out.
Rehema yetu inaonyeshwa kwa wenye dhambi kama tunaielewa zaidi tunapowaonyesha wengine rehema.
We show that we understand grace when we show others grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa sawa, tumefika mwisho wa ujumbe.
We have reached the end of the service.
Kama ni wakati mwema
This is a good time
wa kumwangalia Bwana,
to look to the Lord.
kupeleleza moyo wako
Take your heart before Him.
na mwambie akutendee mema.
Ask for Him to do well unto you.
Peleleze moyo wako na ujiangalie mwenyewe pia.
Search your heart and look within your own self.
Je, naweza kuwa kama yule mpotevu wa pili
Am I maybe like the second prodigal son,
ambaye niko ndani ya dini
where I'm within religion,
lakini yote hayamaanishi chochote?
but all of it means nothing?
Haya yamekuwa tu kawaida.
Things have just been normal.
Amri ya Mungu imekuwa tu kawaida.
The law of God has just been normal.
Rehema ya Mungu imekuwa tu kawaida.
The mercy of God has just been normal.
Tumaini kwake Mungu imekuwa tu kawaida.
Hope towards God has just been normal.
Labda umeizoea sana
Maybe you have just become so used to it.
na hakuna kule kutaka kuwa karibu na Mungu.
And there's no yearning to be closer to God.
Naomba Mungu atusaidie.
I pray that God may help us.
Kwa hivyo tutaimba, alafu tutafunga kwa maombi.
So we will sing, and then we will close out in prayer.